Kuna siku binti mmoja alikuwa na mwanaume wake. Huyu mwanaume wake walikaa kwa muda mrefu sana, muda wa miaka 2, na huyu mwanamume alikuwa ndo kwanza ameanza kuokoka, na huyu binti alikuwa ni mlokole kabisa. Walipokuwa wanaendelea kuishi, wakakubaliana kuwa hakutokuwa na kukutana kimwili mpaka siku ya harusi. Basi makubaliano yao, Roho Mtakatifu akaweka nguvu ndani yake, wakaenda hivyo muda wa miaka 2. Wakati walipokutana muda sio mrefu sana, baba yake na binti alifariki. Baada ya baba yake na binti kufariki, alitapeliwa mtandaoni, na baada ya kutapeliwa ilikuwa ni hela nyingi, baba akashindwa kuvumilia, hivyo baba akafariki. Na binti baada ya babake kufa akaapa, akasema siku nitafanikiwa kumjua aliyefanya hivi kwa baba yangu, mpaka leo hii nimempoteza baba yangu, hakika akaapa nitamuua. Basi siku zilivyoenda nyingi, ghafla baada ya miaka 2 jamaa akaanza kumkataa huyu mwanamke bila sababu yoyote ya msingi. Binti akajiuliza, ni nini nimefanya, nini nimekosea, wapi, kitu gani nimefanya ambacho labda hakiwezekani kusameheka mpaka ufikie kusema kwamba unitaki tena. Jamaa akamwambia, ni sikutaki tu, hakuna sababu yoyote, sikutaki, na huwezi kusema kwamba kuna kitu nilikifanya kwako, sijawahi kukugusa, hivyo nimeamua tu kuachana na wewe. From nowhere tu jamaa akasema hivyo. Binti akaumia, akabidi atafute ushauri na nini, watu waje, hakuna. Jamaa akakataa, akasema mimi nimekataa na sitaki kusuluhishwa na mtu yeyote. Basi binti akapambana kutafuta suluhisho, kwa sababu jamaa baada ya kifo cha babake, jamaa alikuwa amechukua kama nafasi ya babake. Huyu binti alimwamini sana jamaa, alimpenda sana jamaa. Na huyu jamaa alivyozingua kwa binti ilikuwa ni maumivu ambayo asingeliweza kwa kweli, yangempelekea hata kufanya vitu vingine. Hivyo binti akajitahidi, akapambana kutafuta watu wazito, watu wazima, ili waweze kuwasaidia kusolve ile tatizo, lakini ikawa ni ngumu. Jamaa akasema sitaki. Watu wakafikiria labda jamaa tayari ana mwanamke mwingine ndio maana hamtaki na nini na nini. Basi ikabidi jamaa aulizwe kuna nini hasa, tuambie. Jamaa ikabidi afunguke, akamwambia ukweli ni kwamba kabla sijaokoka nilikuwa sina kazi, na kwa sababu nilikuwa sina kazi nikamwambia ndara.